MCL Digital.
Tunasema mwenyekiti wetu tutakayemchagua Desemba nani? Narudia, nani? Sasa nasema CCM wenye vivu wa duniani tukutane 2020.
Ni baraza la wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Segerea wakishiriki katika mkutano wenye lengo la kukijenga chama hicho. BAWACHA wamesema kuwa licha ya kujitoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wapo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ifikapo 2020 na kuhakikisha kuwa wanawake wengi wanasimama kugombea kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge hata nafasi ya urais.
Kiongozi wa serikali ya mtaa aliyeongoza miaka 5 amejaza fomu kwenye serikali iliyopita, amerudi tena kugombea baada ya uzoefu wa miaka 5, eti hajui kujaza fomu. Kupitia zoezi la Chadema ni msingi, tumeweza kusimamisha. Mwaka 2014 tulisimamisha asilimia isiyozidi 50 ya hizi chaguzi. Sasa hivi tumesimamisha asilimia zaidi ya 87. Na si tu tulisimamisha wagombea, hapana, tulisimamisha wagombea wenye viwango. Sasa washikaji, baada ya kuona kwamba tunagombea mpaka wako pomoni, salama yao ikawa ni kutuondoa. Wagombea wote wameondolewa, imebaki 3%, vyama vingine imebaki 2%, vyama vingine imebaki 4%. Tumejitoa kwa hiari yetu kwamba jamani, si mnaona vijiji ni dili, si mnaona vitongoji ni dili, si mnaona mitaa ni dili, basi ichukueni.
Naye mbunge wa Bunda Esther Bulaya akaeleza kuwa ndoto ya chama hicho bado haijafa, hivyo akawasihi wanawake hao kushikamana zaidi kuelekea uchaguzi mkuu 2020.
Ndoto yetu ilikuwa ni kuishinda Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye mtaa, kuanzia kwenye kijiji, tuje kwenye kata, tuje kwenye majimbo, tumalizie na urais. Wameweka mpira kwa pali kwa kutumia mbinu za kitoto na za kijinga kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Ndoto yetu haijaishia hapo. Tusimame imara. Zaidi ya taifa hili 50% ni wanawake. Nia ya kumshinda CCM tunayo, dhamira ya kumshinda CCM tunayo, na slogan ya chama chetu kinasema mapambano yanaendelea. Sasa kwa umoja wetu, kwa wingi wetu na mshikamano tulioujenga kwenye chama chetu, twende tukahamasishe wanawake wengine, twende tukawaambie wagombea waliopata bado tuna jukumu la kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kushinda viti vingi vya udiwani, kwa kushinda jimbo la Segerea na kwa kushinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye mwenyekiti wa jimbo la Segerea Patrick Asenga akawatahadharisha wanachama.
Ndani ya jimbo la Segerea wasijaribu kutumia nembo yoyote ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama mgombea wa aina yoyote atakayejiita mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hatutamtambua mgombea wa namna hiyo na tutachukua hatua za kisheria. Tumetangaza, iko wazi, mwenyekiti wa taifa ametoa msimamo wa chama na sisi kama viongozi wa wilaya tumeuchukua msimamo huo, na ndio maana tunatangaza wazi ndani ya mitaa yetu 61 ya jimbo la Segerea hatutashiriki uchaguzi huo, na tuna sababu nyingi tu. Walitukata wagombea zaidi ya 57 kwenye mitaa 61. Wamekata wagombea wetu wenye sifa kuliko wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunatambua na tunafahamu kwamba watendaji walikesha kwenye maofisi usiku na mchana wakiwajazia fomu wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi wagombea wetu walijaza fomu zao vizuri. Kwa kuwa wanafahamu jimbo la Segerea tungeshinda mitaa karibia yote. Ndio maana walijitahidi kuhakikisha wanafanya figisu zote kukata wagombea wetu. Kwa hiyo sisi naomba ifahamike hivyo, ni msimamo.
Natoa onyo kwa watendaji wa serikali za mitaa wanaoendelea kuzunguka maeneo mbalimbali wakishawishi wale waliokuwa wagombea wetu kuendelea kugombea. Hiyo haikubaliki na hatutaruhusu.
Nikisema wanawake unapeperusha bendera yako namna hii, namna hii.
Subscribe MCL Digital.